Shule mbalimbali katika kaunti ya Trans-Nzoia zimefungua milango yake leo hii kama ilivyoagiza Wizara ya Elimu juma lililopita. Idhaa hii ilipata fursa ya kuzuru shule ya msingi ya Showground katika kaunti ya Trans-Nzoia kutathmini maandalizi ya masomo na kukabili janga la korona. Kwa mujibu wa mwalimu mkuu wa shule hiyo Raphael Wanyonyi, tayari wanafunzi wa darasa la 8 na wale wa gredi ya 4 wameripoti shuleni leo hii, huku umbali wa mita 1.5 ukizingatiwa kwa wanafunzi wanapoketi darasani.
But right now, pupils have already reported. We have grade 4 and standard 8 are in school. They are in class. All the requirements, the physical distances, we have planned for them well. And we are still doing more to see that the pupils are in a safe classroom and in a place where they cannot be affected with any infections. Also,
Changamoto kuu inayokabili shule hii ni ukosefu wa dawati pamoja na fedha. Sasa Wanjala akitoa wito kwa Wizara ya Elimu kuingilia kati swala hilo mara moja.
As we are on the process, we still need more materials like desks. We have a shortage of desks which are less in this school. We expect the government to give us more desks. Also, as we expect more pupils to report, we need more money to organize for even the teachers, the staff room where the teachers are supposed to sit. We have to organize those places. We expected the government maybe to give us that chemical to spray the classrooms before pupils report, but they have already reported in the school. We are on the progress. We are going on forward, and we expect government to add more money in the accounts so that we spray the classrooms and everywhere, even the latrines. Also, we have a shortage of latrines in this school. We don't have enough toilets in this school. We urge the government to give us money so that we build more toilets in this school.
Tunapobisha hodi katika madarasa mbalimbali katika shule hii, tunawakuta wanafunzi wakiendelea na masomo, huku baadhi yao wakielezea furaha yao kurejea shuleni.
For me, I'm very happy and I really thank the Ministry of Education for the decision they made. We are back to school and we are very happy, and we promise to work hard so that you can cover the work that we had not done during the corona season.
So the way that I took the corona pandemic was really hard for us, but I'm glad that we are back to school and the CS made the decision for us to come. It was really exciting, but also challenging for us because we need to cover the syllabus and we need to cover it in a short amount of time because we need to also prepare for the examinations, that is the KCPE.
Baadhi ya wazazi wa shule hiyo wakiongozwa na Simon Mahinga wamesema kwamba maandalizi ya kukabili korona shuleni humo imekamilika, akiwataka wazazi kushirikiana na walimu kuhakikisha kwamba wanao wanalindwa vyema wakiwa shuleni.
Na shule imefunguliwa katika siku ya leo Jumatatu tarehe 13. Kwa hivyo ya kwamba tumeona ya kwamba hao watoto wetu wanapokuja katika hii mashule, tumefuatilia kuandamana watoto wetu, tukaona ya kwamba shule ya Showgrounds ambayo iko katika Mlimani location ni shule ambayo imejipanga kwa njia ambayo inayotakikana kwa afya. Na kitu kingine tunapoona ya kwamba vile corona inapozidi kukua hapa Trans-Nzoia, sisi na walimu tunastahili ya kwamba tushirikiane pamoja kuweza kuona ya kwamba watoto wetu wanalindwa namna gani kwa mazingira ya mashule.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa chama cha wazazi kaunti ya Trans-Nzoia Wellington Waliaula amewapongeza walimu wakuu kwa kujiandaa kikamilifu kufungua shule, akiwarai kutowafukuza watoto shuleni kutokana na ukosefu wa karo, kwani wazazi wengi waliathirika pakubwa kutokana na makali ya virusi vya korona nchini.
Wakati nimekuwa nikienda round kuangalia vile shule zimefunguliwa, nimeona ni kwamba shule hasa head teachers wamekuwa prepared, wako wanaendesha mambo ya shule na ile kitu inaitwa social distancing iko sawa. Na nataka kusema kwa head teachers ama principals, heko kwa kuhakikisha kwamba watoto wetu wanarudi shule. Kitu ambacho naona ni kimekuwa kikisumbua wazazi ni mambo ya masks. Hasa watoto wamekuwa wakirudisha nyumbani, wale watoto wa shule za msingi hawakuwa prepared, wamekuwa wakirudisha nyumbani ili kuhakikisha kwamba wanakuja na masks Katika shule. Tunataka kuuliza wale principals ama head teachers wahakikishe kwamba watoto wako shuleni ili wazazi wawe na nafasi ya kutafuta pesa ambazo zilikuwa zimesalia kwa sababu ya arrears. Kwa hivyo tunataka kuuliza ya kwamba wakati wazazi wanajitayarisha, walimu pia waelewe kwamba hakuna mtu alileta corona katika nchi ya Kenya.
Nikiripoti kutoka kaunti ya Trans-Nzoia, jina langu ni George Etyang.